La siku ya leo kimsingi ni swali ambalo linauliza, je, ni halali kwa Mkristo kushiriki bahati nasibu? Ni halali kwa Mkristo kushiriki bahati nasibu? Hivi karibuni katika nchi yetu kumekuwa na matangazo kadha wa kadha ambayo yanarushwa katika vyombo vya habari, na matangazo hayo ambayo yanarushwa katika vyombo vya habari yanazungumzia kuhusiana na mambo ya bahati nasibu. Na kumekuwa na majina mbalimbali ambayo yanatumika katika bahati nasibu, ingawaje yamekuja kwa sura ya tofauti. Wakati tunajifunza jambo hili kwa ndani, Biblia inaweka wazi kuhusiana na habari inayoitwa bahati nasibu, na bahati nasibu kwa namna ambavyo inakatazwa kwa nguvu zote katika Biblia. Na Biblia inaonyesha kwamba bahati nasibu ilikuwa ni aina ya miungu fulani iliyokuwa kwa nyakati za zamani, na miungu hiyo ilikuwa ni miungu inayohusisha kuleta bahati au inahusisha kubahatisha jambo na mtu kuweza kupata katika jambo hilo analolibahatisha. Tunaposoma katika Isaya sura ya 65 mstari wa 11, Isaya sura ya 65 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: bali ninyi mwachao Bwana na kusahau mlima wangu mtakatifu na kuandika meza kwa ajili ya bahati. Neno kuandika manake ni Kiswahili kingine kinachomaanisha kuandaa, na kuandaa meza kwa ajili ya bahati. Katika Biblia ya Kiswahili neno hilo halionekani kwa dhahiri sana. Lakini tunapoangalia katika lugha ya Kiingereza ya tafsiri ya The Living Bible, katika Isaya sura 65 mstari wa 11, neno hilo linasema hivi: but because the rest of you have forsaken the Lord and his temple. Maana yake, lakini kwa sababu mabaki yenu mmemwacha Bwana na hekalu lake, and worship gods of fate, gods of fate, na kuabudu miungu ya bahati. Kumbe neno bahati kimsingi ilikuwa ni miungu ya nyakati hizo ambayo ilikuwa inahusiana na kuleta bahati katika watu wanaobahatisha. Sasa kibiblia, sasa kama mtu anashiriki bahati nasibu, maana yake anaabudu miungu inayoitwa miungu ya bahati. Hata kama unasema umeokoka, unakuwa unashiriki ibada za miungu kabisa. Na wako watu wanaosema ni Wakristo vile vile, lakini wao nao wanasema wanashiriki habari ya bahati nasibu. Ujue waziwazi kama unashiriki habari za bahati nasibu, unaabudu miungu mingine, wala humwabudu Mungu aliye hai ambaye ni Jehova. Sio hilo tu, Biblia inaeleza swala la kubahatisha ni swala lisilotoka katika imani, na kila tendo linalotoka katika imani, kila jambo linalotoka nje ya imani, jambo hilo ni dhambi. Katika Warumi sura ya 14, Warumi sura ya 14 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kubahatisha sio imani. Mtu anapobahatisha, maana yake hilo swala hilo halihusiani na imani, haamini, anabahatisha. Huko kubahatisha, licha tu kwamba ni swala la kuabudu miungu, lakini ni tendo lisilotokana na imani, ni swala liko nje ya imani, ni swala la kubahatisha. Kama unabahatisha, maana yake hauko katika imani, na kama hauko katika imani, jambo hilo ni dhambi. Hata hivyo, mwingine anaweza akasema mimi sichezi bahati nasibu, nacheza mnada poa. Mnada poa ni jina jingine linalozungumzia bahati nasibu vile vile. Mwingine anasema mimi sichezi bahati nasibu, sichezi mnada poa, lakini ninakusanya vizibo vya soda alafu ninatuma katika kampuni, wanacheza draw. Draw ile nayo Ni namna nyingine ya bahati nasibu. Vyote yanatumika majina mbalimbali, lakini yote yanahusiana na bahati nasibu. Beti, hilo neno beti ni lugha ya Kiingereza ambayo Kiswahili chake ni kamari. Kimsingi bahati nasibu ni mfumo ule ule wa kikamari. Mwingine anasema mimi sichezi kamari, lakini nacheza michezo ya kubeti. Yote ni kamari ile ile. Na kwa sababu hiyo, Mkristo, mtu aliyeokoka, hachezi kabisa bahati nasibu. Kama unacheza bahati nasibu, tafsiri yake unaabudu miungu. Na kama hutaki kuabudu miungu tangu leo, achana na bahati nasibu zote tangu sasa. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.